Clatous Chota Chama kwenye viunga vya Msimbazi. Dosa anasemaje kwenye hili? Lakini pia kuna taarifa ya baadhi ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone pamoja na Henock Inonga Baka pia kurejeshwa viunga vya Msimbazi. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa, mwaka mpya, tarehe 2 leo eh?
Ya tarehe 2 Kabisa.
Siku zinakwenda. Ha?
Siku zinasogea.
Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2026.
Yes. Dosa, Ni jambo jema.
Tumshukuru sana Mungu. Yes, niambie.
Dosa, tuanzie hapa. Taarifa najua umekutana nayo kwa sababu ndio trending kwa hivi sasa kuhusiana na kutajwa kwa Clatous Chota Chama kurejea mitaa ya Msimbazi. Taarifa kama hii Dosa, wewe unasemaje?
Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa Locomotive. Chama. Binafsi zimenifurahisha.
Zimekufurahisha Kwa nini zimekufurahisha?
sana. Yes. Clatous Chota Chama hakuna mtu ambaye hamjui. Ubora wake, historia yake, status zake. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye nchi. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye bara la Afrika. Kama ikitokea Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama anarudi kwenye viunga vya Msimbazi, utakuwa usajili mkubwa sana kwa Simba.
Utakuwa msajili mkubwa sana.
Usajili bora sana kwa Simba.
Dosa, tunamzungumzia Chama ambaye alikuwepo Simba. Mambo yakawa kuna namna ambavyo yalikuwa hayako vizuri kati ya upande wake na viongozi wa Simba, akaelekea Dar es Salaam Young Africans. Kule alikuwa anapata nafasi kwa uchache, akaenda Singida Black Stars. Sasa hivi taarifa za kurejea Simba unasema ni usajili mkubwa. Hii imekaje Dosa?
Narudia tena. Ukimtaja Chama unataja icon ya midfield Tanzania. Ukimzungumzia Chama unataja icon ya namba 10 East Africa Mashariki na Kati. Afrika. Mimi unaponiambia Chama akirudi Simba, mimi nitakwambia ni usajili bora. Mimi nitakwambia ni usajili wa maana. Kwa nini? Kwa sababu Simba ile ambayo ilikuwa inazungumzwa mgongoni ilibebwa na Clatous Chota Chama. Simba ile unstoppable, kikosi cha Simba kilikuwa kina jina la Clatous Chota Chama. Simba ile ya robo finali ya CAF Champions League ilikuwa ina Clatous Chota Chama. Simba imetetereka. Simba iliyumba kwa kumkosa mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama Simba wameamua kumrejesha Chama, kama Chama ameamua kurudi Simba, hii ni habari nyingine ya jiji.
Alirejea Chama pamoja na Luis Jose Miquissone tena kwenye kikosi cha Simba. Luis akafeli, akaondoka tena. Lakini Chama alivyorejea hawakuchukua ubingwa wote. Una maana gani kusema kwamba Chama tena akirudi aenda kuleta matarajio ama kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba?
Wakati Chama anarudi, timu ilikuwa na robo finali ya CAF Champions League. Na ndio ilikuwa project ya Simba. Na ndio ilikuwa ni malengo ya Simba. Walitaka kufika CAF Champions League robo, wakamrejesha Chama na walifanikiwa. Simba inahitaji kwenda hatua ya makundi. Simba inahitaji kwenda hatua ya robo finali. Simba ina namba 10. Simba ina mchezaji mwenye ushawishi. Simba ina mchezaji ambaye anaweza kaogopwa na mpinzani. Clatous Chota Chama
ndio anakupa hicho kitu.
Kwangu anatosha. Mimi naamini kama ikitokea Chama pap anajiunga na Simba, dirisha hili dogo, Simba watasahau zile alama 0 walizokuwa nazo. Simba watapiga hesabu za alama 6 kuelekea robo finali.
Dosa, tukizungumza hapa tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na issue ya Pacome pamoja na Morris Abraham, na ulitoa uchaguzi wako kwa Morris kwa kigezo kwamba atakupa muda mrefu akiwa na timu, lakini tunazungumzia kwa Chama ambaye umri ni kitu kimeenda, tukizungumza hivyo, na bado unasema ana nafasi nzuri ya kurejea Simba na kufanya kitu kikubwa. Umri wake kwa hivi sasa na historia ya yale ambayo alifanya zamani, unadhani anaweza kujirudia?
Yaani mimi nikimwangalia Chama namwangalia kama Cristiano Ronaldo.
Ukimwangalia Chama
kama Cristiano Ronaldo.
Dosa, umefika mbali.
Umri umekwenda lakini anakupa kitu stahiki. Umri umekwenda lakini anaibeba timu kwenye mgongo wake. Umri umekwenda lakini Malengo yake, mipango yake ni kuhakikisha anapata mafanikio kupitia klabu. Ndio maana mimi ukiniuliza nini tatizo la Simba, nilizungumza juzi na wewe nikakwambia moja ya sehemu ambayo Simba wanahitajika kufanya maboresho na eneo la namba 10. Je, wakatafute namba 10 mpya ama wachukue namba 10 ambaye alishawahi kuwavusha? Jibu ni rahisi.
Chama.
Ni lazima aje mchezaji ambaye kwanza anajua Simba, anajua falsafa za Simba, lakini pia anajua malengo ya Simba. Ni nani huyo? Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi kama ikitokea pap Chama anarudi Simba, Simba naipeleka robo finali.
Ikitokea Chama anarudi Simba,
Simba naiona robo finali. Yes.
kwa sababu ya Chama.
Yes. Ni mchezaji ambaye amevivutia vilabu vyote kwenye nchi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye vilabu vikubwa barani Afrika vilivutiwa naye. Lakini bado ukienda kwenye ledgers ya wafungaji bora kwenye bara la Afrika, jina la Clatous Chota Chama lipo. Mtanange. Hatumpambi Chama, ila tunamzungumzia Chama kwa profile yeye mwenyewe ambaye ameitengeneza.
Uhalisia.
Kachukua mchezaji Simba, kachukua mchezaji Yanga, kachukua mchezaji Azam. Alafu nenda kwenye leja ya CAF unamuona nani?
Unamuona Chama.
Mwamba Lusaka.
Dosa, hapa umezungumzia ile Simba ambayo ilikuwa inasumbua sana ikiwa na Chama, lakini aliyebeba mabegani hakuwa peke yake, alikuwepo Luis Jose Miquissone ambaye na pia anatajwa kurejea kwenye viunga vya Simba. Unadhani Simba kuna kitu anataka kukitengeneza, ile Simba tishio? Ndio maana anahusishwa pia na kurejea kwa Luis Jose Miquissone. Na kwako ni muda sahihi pia wa Luis Jose Miquissone kurejea Simba?
Mimi naamini kitendo cha Simba kukosa ubingwa mara 4 mfululizo kimewaumiza sana. Mimi naamini kitendo cha Simba kushindwa kupata alama 3 kwenye hatua ya makundi kimewaumiza sana. Na ndio maana wanataka kuitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo kama Jose Miquissone naye anatajwa kurudi Simba, kama Simba wanamhitaji tena Jose Miquissone, Jose Miquissone sijamfuatilia tangu aondoke, lakini bado naamini ni mchezaji mzuri
Anakiwasha vizuri kule
huko alipokiwasha, na ndio Simba wanahitaji wachezaji wa namna hiyo. Unajua wanahabari, inawezekana kufanya vibaya kwa Simba kuna watu wakaisahau historia ya Simba. Right? Lakini mimi naamini kwa kuwa naishi kwenye ulimwengu wa kihistoria, bado naikumbuka historia ya Simba, bado naujua ubora wa Simba. Ukiniuliza kuhusiana na wachezaji, Simba inahitaji wachezaji kama hawa.
Kina Luis Jose.
Niliwahi kusema Simba haiwezi kaenda robo finali na wachezaji kutoka Namungo. Nikasema Simba haiwezi kwenda robo finali ikiwa inawategemea wachezaji kutoka JKT. Nilisema. Kwa nini? Ni kwa sababu wachezaji waliokosa confidence, ni wachezaji waliokosa experience, lakini quality pia haijawatosheleza kuchezea Simba moja kwa moja. Kama wapo kwa ajili ya project ya muda mrefu is fine, lakini kama kuipeleka timu robo finali this season, hapana. Ni lazima Simba wafanye maboresho kwa maslahi ya Simba na kwa maslahi ya nchi.
Dosa, ni kama tunaweza kusema kwamba scout imeshindwa kufanya kazi yake, kwa sababu tunaamini kwamba wanaweza wakatafuta mtu zaidi bora hata zaidi ya Chama kwenye soko hili la mpira. Scout inafeli kuanza kurejesha wale watu wa zamani ambao walikuwa nao.
Hata Manchester United iliwahi kumrudisha Cristiano Ronaldo. Walifeli. Msitengeneze mambo kwenye propaganda. Mchezaji kurudi, anarudi kwenye maisha yake. Sisi Yanga kuna wachezaji wangapi waliondoka wakarudi? Tulifeli. Alitoka Haruna Niyonzima alienda Simba, akarudi kwetu, tulifeli. Ile ni project. Mpango mkakati. Mpango mkakati wa Simba wanaamini ili tusonge mbele tumrudishe Chama. Ili tusonge mbele tumrudishe Jose Miquissone. Huko ni kufeli?
Ni kuboresha kikosi ama kujiimarisha?
Huko ni kujiimarisha. Kwa hiyo kwangu mimi Niwatakie kila la heri watani zangu, hususan kwenye mashindano kama haya makubwa ya kimataifa. Kama ikitokea wanarudisha wachezaji kama hawa wenye historia, wenye profile kubwa, mimi naamini itawasaidia kuelekea nchi ya ahadi.
Unamfahamu pia Enoch Inonga Baka ambaye alikuwa ni beki kitasa pale.
Yes. Yes.
Taarifa zinazodai pia tayari Simba wameamua kumrejesha tena kwenye kikosi. Hii unasemaje? Varane.
Simba wasija akamrudisha mpaka Boko tu.
Boko amesharudi.
Kajarudi.
Eh.
Yaani hofu yangu na hofu sija akacheza naye akamwambia.
Akacheza.
Hiyo ndio hofu yangu.
Rudisha rudisha zimekuwa nyingi.
Rudisha rudisha zimekuwa nyingi. Lakini kwenye maeneo muhimu sio shida. Unajua kuna maeneo muhimu na kwenye timu lazima pawe na senior player. Lazima pawe na legend ambaye anajua thamani ya ile club. Anajua thamani ya project ya ile timu. Kwa hiyo mchezaji kama Enoch Inonga wakati anacheza kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania alikuwa ni miongoni mwa mabeki bora sana. Alikuwa ni miongoni mwa mabeki ambao walisaidia kiasi kikubwa kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo kama ikitokea anarudi, kwangu mimi fine, itakuwa ni usajili bora.
Tuhamie kwa upande wenu wa Young Africans. Tumeshuhudia rasmi imemtambulisha Msukuma kutoka Tanzania. Tunamzungumzia Kamara ambaye uliufurahia taarifa ya usajili wake. Amesajiliwa kama mchezaji wa Kitanzania na mmempa kabila la Kisukuma. Tuambie hapo Dosa, huu usajili wa aina gani kweli?
Mohamed Damaro Camara. Yes. One of the best midfield. Na huu ndio utakuwa usajili wangu bora dirisha dogo. Wanatajwa wachezaji wengi, lakini mimi ukiniuliza upi usajili bora, nitakwambia Damaro. Mimi ni muumini wa eneo la midfield. Na mimi nililiona muda mrefu eneo la katikati kwenye klabu yetu palikuwa pana heng heng. Kuja kwa Mohamed Damaro Camara Mtanange, very exclusive nakupa. Huyu ndo atakuwa mrithi sahihi wa Khalid Aucho.
Atakuwa mrithi sahihi Kamara.
wa Khalid Aucho. Kamara ni mchezaji ambaye anaweza akacheza box to box midfield. Ni mchezaji ambaye anaweza akawa kama holding pekee midfield. Yaani akaamua kuipeleka timu mbele anaipeleka. Akiamua kuilinda timu nyuma anafanyaje? Anailinda. Tulikosa mchezaji kama huyu tangu kuondoka kwa Khalid Aucho. Kwa hiyo sasa hivi wana Yanga wana deserve kusema kikosi chetu kimekamilika.
Kwa kuingia tu Kamara.
Yes. Wote midfield.
Kikosi bado hakijakamilika. Tumeshuhudia panga linapita kwa wachezaji takriban 4. Kwa hivyo lazima maingizo mapya ya wachezaji wa kimataifa waingie, kwa sababu Damaro Camara amesajiliwa kama Mtanzania.
Yes. Amesajiliwa kama Mtanzania lakini ana uwezo mkubwa kuliko Watanzania.
Ila pia sio Mtanzania.
Si raia wa Tanzania? Na kabila ni Msukuma, si ndio?
Msukuma. Msukuma boy.
Licha ya kuwa ni mchezaji wa ndani, lakini ni professional player. Anajua nini maana ya uchezaji. Anajua nini maana ya kuitumikia timu kubwa. Na mimi nikwambie Mtanange, utakuja kunikumbuka. Mmoja kati ya mchezaji ambaye atacheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye dirisha dogo ni Kamara.
Mmoja wa wachezaji ambao watacheza mechi nyingi
kuliko mchezaji yoyote kwenye dirisha dogo ni Damaro Camara.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wanatoka sehemu wanakuja wanakuwa wamefanya vizuri, wakija kwenye timu hizi kubwa, hasa inatajwa pressure huwa inakuwa kubwa zaidi, wanafeli. Unajiamini sana kwa Kamara, kwa nini Dosa?
Anajua mpira. Anajua kuchezea mpira, lakini pia anajua kuchezea nafasi za mpira. Unajua ukimwona mchezaji amekwenda sehemu amekwama, kiwango chake cha msimu alibahatisha. Ukimwona mchezaji anaambiwa apewe muda, huo mchezaji wa Kiafrika. Kamara hajasajiliwa kutokea nje. Kamara anasajiliwa kutokea Singida Black Stars. Kama Singida wanafanya scout, wanaleta mchezaji kama yule, unatarajia nini? Usajili mkubwa, mchezaji mkubwa.
Na ndio mchezaji ambaye ana deserve, ana hadhi ya kucheza kwenye klabu ya Yanga. Wale wengine tulifanyiwa tu promotion. Sijui nini, sijui nini, lakini kuna wachezaji hawakustahili kucheza. Sasa tumeleta mtu ambaye anakwenda kukata na kuunganisha umeme.
Tunaelekea kwenye michuano ya Mapinduzi ambayo tayari imekwisha kuanza, NMB Mapinduzi Cup.
Yes.
Ni muda sahihi wa kwenda kumtazama Damaro Camara.
Damaro hahitaji kutazamwa. Hakuna Mtanzania ambaye hajamuona Kamara, hakuna.
Akiwa na jezi ya Young Africans. Nazungumzia Yes.
akiwa na jezi. Bas, ni maisha ile. Kamara tumemleta kwa ajili ya mashindano makubwa. Kama akipata nafasi kuyatumia mashindano ya Mapinduzi, kwangu itakuwa ni kama vile extra Bonus.
bonus.
Lakini mpango mkakati ni kuhakikisha sisi tunakwenda robo finali ya CAF Champions League. Mpango mkakati ni kuhakikisha sisi kama Yanga tunachukua tena ubingwa wa 5 mfululizo. Na kitu ambacho ukijui, viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanahitaji kumpa heshima rais wa klabu Yes.
Engineer Hersi Said.
Engineer amekuta Yanga imechukua ubingwa chini ya Msola. Anataka msimu mwakani anamaliza, mwaka huu anamaliza, anaacha Yanga ikiwa mabingwa. Na ndio maana Yanga wanapambana kuhakikisha kila mchezaji aliyokuwa na daraja la juu anakuja kucheza kwenye ile timu.
Wanamchukua.
Lengo ni kumpa heshima rais wao. Kamkuta Mshindo Msola kama mwenyekiti ameacha ubingwa. Na yeye anaondoka, kama atarudi au kama atakuja mtu mwingine, lakini aache nini?
Ubingwa.
Ubingwa. Huo ndo mpango mkakati wa klabu.
Hapo nimekupata vizuri.
Si bado vizuri? Na ndio maana wachezaji wenye hadhi ya VVIP wanakuja kucheza. Kama ameshasemwa, bado kuna Okello.
Bado kuna Tchakei.
Bado kuna Tchakei. Kuna mtu fulani nimemwambia yule Okello nikimwangalia namuona kama mtu mmoja anacheza Manchester City anaitwa Gustavo. Mashine.
Okello, Alan Okello.
Mashine. Yaani kama yale maneno anasema kuna timu haitokuja uwanjani, mimi naweza nikayakubali.
Baada ya ujio wa Alan
Mimi naweza nikayakubali. Katikati una nani? Una Damaro Camara. Kule una Okello. Namba 9 pale unachanganya una Dube. Hapa chini kidogo una Marouf Tchakei.
Timu hawataleta timu uwanjani.
Tuendelee kula mtori.
Ni kama Yanga mnasuka bongo.
Tuendelee kula mtori.
Nyama utazikuta chini.
Nyama utazikuta chini.
Asante Dosa.
Asante.